Mama Samia.
Mitano tena.
Wewe unaitwa nani?
MUDASIRI.
Mudathir nani?
Mdasigero.
Wewe unasoma wapi?
Veto.
La ngapi?
La 10.
Kwa Mkapa?
Hatoki mtu.
Emguruma kama Simba. Elia nani?
Elie Mpanzu.
Mjomba ni nani?
Mjomba ni mama.
Ila Kamanda.
Ana maneno. Halali.
Kauli zake inanichekesha. Kwanza mziki unaweza ukapigwa akashika moyo, nikamwambia wewe unajua huu moyo una nini? Yani ananungunika, anasononeka, yani anashika kwenye moyo. Kwa hiyo nikaa nashangaa, nikaa nauliza wewe vipi? Siku hiyo nashangaa ananiambia mjomba ni mama. Kaambia unajuaje kama mjomba ni mama? Kaniambia mjomba ni mama lakini ana manyonyo. Kwa majina anaitwa Nurdin Ramadhani Nasoro Gao. Mimi ni baba yake Mudasiri. Mtoto wangu ana miaka 2. Namuona tu jinsi anavyoongea, labda naweza nikamtuma kitu akashika haraka, jinsi naona pia anavyokaa na watu. Watu wakawa wanashangaa, huyu kwa nini anaongea mapema na ni mdogo hivi? Kwa hiyo mimi mwenyewe nikawa na siamini sana. Yaani si unajua kitu ukiambiwa mara kwanza uamini. Kwa hiyo nikawa naona na nasikia pia kwamba yeye anaongea, ndio nikaanza kuamini hapo. Kwanza mara kwanza nilipopeleka shule walimu walimkataa kumuona alivyokuwa mdogo, akaniambia muone wenzake wote walivyokuwa wakubwa hawa. Kwamba alafu alivyokuwa mdogo yeye sasa italeta changamoto kwamba kwa wenzake watamanza kumnanili kumbagua kama unavyojua shuleni, yani ukishakuwa mdogo. Nikamwambia mwalimu huyu ana uwezo wa kuongea, nasikia vizuri kila kitu. Akaniambia sawa nitamuona. Baada ya siku 3 4 mwalimu akanipigia akaniambia bana huyu kijana ni hatari, anashika na anasoma vizuri. Kwa hiyo mwalimu akaniamini kwamba nilikuwa namwambia kitu cha kweli. Msemo wake mara kwanza alikuwa ananiambia alikuwa anataka kuwa engineer. Nikamwambia unamjua engineer? Sasa nikajua hili neno kalipata wapi, lakini ananiambia nataka niwe engineer. Akaniambia engineer wa nyumba. Nikamwambia umesikia kwa nani? Lakini hajaniambia kwa nani, lakini ananiambia tu nataka kuwa engineer wa nyumba. Kauli zake zinichekesha. Kwanza mziki unaweza ukapigwa akashika moyo. Nikamwambia wewe unajua huu moyo una nini? Yani ananungunika, anasononeka. Yani anashika kwenye moyo. Kwa hiyo nikaa nashangaa, nikaa nauliza wewe vipi? Siku hiyo nashangaa ananiambia mjomba ni mama. Nikamwambia unajuaje kama mjomba ni mama? Kaniambia mjomba ni mama lakini ana manyonyo. Ndio nikacheka sasa, nikashangaa nikasema hii nasikia kwako hii. Kwa hiyo alinichekesha kwa kweli. Msemaji wa kwanza alisema mjomba ni mama lakini ana manyonyo. Kuna siku moja mimi ni mchezaji ndio. Kuna siku moja nilikuwa tunasafiri kwenda Dar es Salaam. Nilimwambia kesho naenda kwenye mechi. Akaniambia sawa. Mimi nikajua tumeshaji, nikamnunulia soda yake akaondoka. Baadaye mama akanipigia akaniambia mtoto kaniambia umeenda kwenye mechi tena uko Dar. Kaniambia yuko Dar umeenda kwenye mechi. Nikamwambia sawa, ndio nilivyomwambia hivyo hivyo. Kwa hiyo nikashangaa nikasema basi ana upeo mkubwa sana wa kichwa chake kina upeo mkubwa sana wa kushika kitu na kusema vile vile. Anacheza Polisi Tanzania daraja la kwanza. Yeye ni Simba, anaipenda Simba vibaya mno. Ndio maana kuna mchezaji anamtaja Elie Mpanzu. Sisi kama mjulia wapi mwenyewe anasema tu Elie Mpanzu, ubaya ubwela. Ubaya?
Ubwela.
Elie
Mpanzu.
Kwa Mkapa?
Hatoki mtu.
Yeye mwenyewe anajua kwa Mkapa. Ndio vitu anavyoongea kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi pia wanashangaa kumuona jinsi vitu anavyovifanya, kwa sababu mtaani watoto wengi wadogo kama yeye wapo, lakini yeye ndo anamtuma, nenda dukani kalete hichi, na anaenda analeta. Sasa wanashangaa ni kwamba hivyo na umri wake jinsi ulivyo. Mama Samia?
Mitano tena.
Kwa hiyo unataka Mama Samia mitano tena? Utafurahi?
Kwa majina mimi naitwa Shebi Dallas. Clip zake ambazo zilitrend sana ni ile clip moja ambayo alikuwa anasema mjomba ni nani? Mjomba ni mama japo ana manyonyo. Nilikuwa nimekaa kijiweni, napenda sana kurekodi vids alafu na posti. Kwa hiyo nikamuona watu wakiwa wanaongea ongea na yeye mara ameshika. Siku ya kwanza nikamuona ameshika maneno, mara mimi mwenyewe ameshika jina na anawajua watu wote majina hapo kijiweni kwenye draft hivi na pool table. Kwa hiyo nikamuona kuna mtu anamuuliza mjomba ni nani, akajibu ni mama ila ana manyonyo. Mimi nikatoa simu nikaa namrekodi. Mwisho wa siku akamaliza kuongea, akawa anafungua pipi, akaomba afunguliwe pipi. Kwa ile video nikaposti. Watu wakawa wanasema mtoto ana maneno mengi afu na kufungua pipi kumbe haezi. Mara after 2 hours mara video naona ina viewers 500,000. Mara yeye katika siku moja tu ngaona video ina viewers kama milioni hivi na baada ya siku mbili
Wewe hapo umekaa nini? Wewe.
Kwa baada nani unamuuliza?
Lokule.
Amekaa. Umeshasikia? Baada ya siku mbili nikasema ngoja tena nikutane naye. Wakati napita ndo ikawa ndo ule msemo wa Waziri Majaliwa, Kuhusiana na swala la VETA. Nikakutana naye, mimi nikawa naangalia clip ya VETA naye akawa ameshikilia hapo hapo. VETA VETA VETA. Kwa hiyo nikamuuliza wewe unasoma wapi? Akawa anasema mimi nasoma VETA. La 10 akamaliza. Kwa hiyo kuanzia hapo yeye anasoma VETA, yani haelewi kitu, yeye anasoma VETA. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vina trend. Kwa hiyo nikaona bwana nimtengenezee account yake na yeye TikTok. Ndani tu ya mwezi mmoja akawa na uwezo wa kuwa na followers 130,000. Na video yake moja akiwa nikimrekodi tu ambao ni normal, akiwa anakula au anafanya chochote, ana uwezo wa kugenerate zaidi ya viewers kama 500,000 hivi. Kwa hiyo yeye ni mtoto ambaye ana miaka 2, ana uwezo wa kushika neno. Kisha mwambia tu neno moja limeisha tu, ana uwezo wa kulishika. Na ana akili kubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ni vya uelewa kwa mtoto mdogo ambavyo hauwezi kuhisi kama anaweza kaa na uelewa huo. Hata mkiwa tu mmekaa mnaongea, yeye anaweza kuuliza swali ambao unaweza ukashangaa kivipi ameweza kugundua. Yeah, kwa hiyo huyo ndo bwana Mudathir Gao aka Mjomba ni Mama. Kwa kupatikana, kwa kuwa sasa ndo baba yake na familia yao, imeniruhusu mimi nihusike na yeye kwenye chochote, kwa sababu hawana ambacho wanakifahamu vitu vingi. Kwa hiyo kwenye kupatikana na ukinitafuta mimi una uwezo wa kumpata yeye, kwa sababu mimi ndo namsimamia yeye kwenye ku create video mostly. Kwa hiyo sasa wameona vitu vingine hebu wewe uwe unafanya, kwa sababu video wao hawawezi kutengeneza. Kwa hiyo namba zangu ni 0657 99 83 08. Kwa hiyo ukinipigia mimi direct, tutaongea, alafu nitakupeleka direct kwenye familia yake na utaweza kukutana na baba yake au babu yake, sababu hapa alipo anakaa kwa babu yake na bibi yake. Watanzania unawaambia nini?
Watanzania anata Mudathir awapenda sana.